Naam, swala jingine muulizaji anauliza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Samahani ustadhi, mimi ni mwanamme. Kuna hiyo Ijumaa iliyopita kwenye msikiti fulani hivi, baada ya kutoka kwenye mswala yule imam wa msikiti akasema wanawake wajumuike na wanaume kwa upande wa wanaume kwa mijadala fulani ya maendeleo ya msikiti. Yule imam akaambiwa sheria ya dini hairuhusu, akasema haijalishi wengine wetu, akasema hairuhusu, akasema haijalishi wengine wetu, tukatoka. Yani kusudia kwamba labda inaruhusiwa, tukenda zetu. Je, hii swali la wanaume na wanawake kujumuika pamoja una hatari gani? Naam, ndugu zangu Waislamu, ikiwa pahali kutakuwa na itizamu, kutakuwa na ulazima wa kuwepo taratibu na vile vile kutakuwepo na adabu za Kiislamu, wanawake wakawa katika libasi multazima bilibasi shar'i mutahashiba alladhi la yasifu wala yushaf, ikawa wapo katika vazi zuri la heshima wanawake upande wao, nguo ya heshima na adabu, hakuna nguo inayoonekana na kudhihirisha maumbile yao, na wapo katika sehemu yao, wamejitenga sehemu yao. Na wanaume vile vile wamekaa kwa adabu na heshima na wamejitenga sehemu yao, hakuna mkusanyiko wala kukaa kwa pamoja, huyu mwenzake na huyu mwenzake, ikawa wako mbali. Na vile vile ikawepo vile vile na kuinamisha macho chini, na huku wapo katika fi hududillahi, katika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi alliqa kama hii, mkutano kama huu, jaizun wa matlubu idha kana alqasdu minhu hadafan nabila, wa kullu min aljinsaini yaltazimu bima sharaa Allah ta'ala min aliltizam. Basi mkutano kama huu ikiwa umekwenda kwa heshima na adabu na taratibu za Kiislamu kama zilivyo, na kuna lengo zuri lenye manufaa katika dini na dunia katika pande zote hizi mbili, basi inajuzu, huku ikawa kuna mikakati na taratibu zinafuatwa. Mlango wa kuingia na kutoka ni wanaume maalumu, mlango wa kuingia na kutoka ni maalumu kwa wanawake, na huu ni mwingine. Basi insha Allah kwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala itakuwa hakuna tatizo lote. Ama ikiwa kinyume chake hivyo, kuna mkusanyiko, hakuna adabu, hakuna heshima yote, na kuna mafungamano na hakuna chochote kinachofanyika isipokuwa hayo tu, basi hii itakuwa ni haramu. Alliqa almuharrama, itakuwa mkutano kama huu ni haramu. Lakini kama alivyosema, la mani' min hudhur arrijal wa nisa fi makani wahid, sehemu moja, ikiwa kutakuwepo na kizuizi baina yao na iltizam al-libas alshar'i. Wallahu a'lamu wa ahkam.